Maji, karibu katika mfululizo wa masomo haya na tunaendelea na masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Leo nataka nikuelekeze kanuni ambayo inatakiwa ufate unapokula matunda ama unapotumia matunda, kwani bila mboga za majani na matunda afya ingekuwa na mgogoro. Kuna mtaalamu mmoja aliwahi kusema hivyo. Hivyo ni vizuri tukazingatia utaratibu au kanuni mzuri wa ulaji wa matunda. Matunda inatuzalishia virutubisho, madini, vitamin, ni antioxidant. Kanuni namba 1 ni pamoja na kuchagua matunda ambayo yamekomaa vizuri. Tunda likomae vizuri, hakikisha limekomaa vizuri. Usichukue tunda ambalo halijakomaa vizuri. Hii itakusaidia sana. Lakini chonde chonde, hayo matunda usiyapike wala usiongeze sukari wala chumvi. Kuna kosa ambalo watu wengi hufanya, yaani unakuta mtu anakula tango pamoja na chumvi, anaweka chumvi anakula tango kwa sababu eti haina ladha. Hiyo ladha unaoisikia kwenye tango ina faida kubwa sana, lakini pia epukana na matunda ambayo yana kemikali kwa kiasi kikubwa. Jaribu kukwepa yale matunda ambayo yanakaa muda mrefu sana, yanasafiri kwa muda mrefu, yanatoka kutoka nje ya nchi, yaweke pembeni. Tumia matunda yale ya misimu, tumia yale matunda ambayo tunaweza tukapata hapa karibu, inaweza ikatusaidia sana. Kanuni namba 2 ni pamoja na kula matunda angalau katika tumbo la utupu, empty stomach. Kula matunda tumbo likiwa tupu ina faida kubwa sana. Kwa mantikio, angalau tule matunda asubuhi kabla ya mlo mkubwa, hii inaweza ikasaidia sana. Angalau nusu saa hadi dakika 60 asubuhi kabla ya kula chakula chako. Na kama utakula matunda baada ya kula chakula, inatakiwa uchukue masaa 2 hadi 3 wastani. Hii inaweza ikasaidia sana. Kanuni namba 3, inatakiwa ule aina mbalimbali za matunda zenye rangi tofauti tofauti, kwa sababu unapoona matunda yana rangi tofauti tofauti, ujue hayo rangi yanamaanisha kitu fulani. Tutakuja kuangalia rangi ya matunda, mboga za majani inamaanisha nini. Ukiona rangi fulani, kuna virutubisho fulani, mfano jamii za njano, kuna beta carotene imebeba, kwa hiyo ni nzuri kwa seli za macho na kadhalika. Kwa hivyo kula matunda na mboga za majani kwa kufuatana na rangi zake itakusaidia ili upate virutubisho vya aina mbalimbali vinavyoenda kujenga mwili wako. Kula leo apple, kesho unakula maembe, kesho kutwa unakula tango, kesho ile unakula tikiti maji, hivyo hivyo strawberry. Na kanuni namba 4 ni pamoja na kuepukana na matunda au juisi za matunda zenye sukari nyingi. Yaani kwa mfano usije ukachagua tu zile matunda zenye sukari nyingi, ukasaga juisi, ukachuja, ukanywa. Si sahihi. Changanya matunda. Kwa mfano unaweza ukachukua tango ambayo haina sukari ukachanganya na tunda ambalo lina sukari ili iende vizuri. Lakini ningependekeza kula matunda kama tunda kuliko juisi yake. Na kama utasaga juisi basi hakikisha unasaga inakuwa laini na unakunywa bila kuchuja. Na pia epukana na juisi za matunda zile ambazo zimeongezwa sukari. Yaani mtu anasaga matunda alafu anaongeza sukari ya kawaida, common sugar. Hii ni hatari sana kwa afya yako. Mwili hautambui sukari umetoka wapi. Kwa hivyo ikizidi tu ina react vingine. Kanuni nyingine namba 5 ni pamoja na idadi. Idadi ya matunda angalau kwa mtu mzima ni 2 hadi 3. Sio ule matunda kupita kiasi. Mfano umekutana na embe, basi utakula maembe labda 20. Mwisho wa siku unaenda kuharisha, unapata muharo wa maana. Na kanuni nyingine namba 6 ni pamoja na kuosha au maandalizi ya matunda. Matunda inatakiwa yaoshe vizuri, hata kama unayaamini yaoshe, kwa sababu mengine yanapigwa madawa na pia unakuta yana bakteria, wadudu. Kwa hivyo inatakiwa sasa uandae maji ya moto hata kama ni lita 1, alafu uchukue siki ya apple, yani apple cider vinegar. Unaweza ukachukua vijiko kadhaa, unaongeza mle hata vijiko 2 au 3, alafu unachanganya hayo maji vizuri, maji yakiwa ya moto kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaipua maji alafu ukaweka, alafu ukachukua matunda yako ukatumbukiza mle, yakakaa dakika 10 hadi 15 ndani ya maji, alafu ukatoa. Baada ya kutoa sasa, hata usipomenya sio mbaya, saga juisi yako au katakata saladi yako. Na Aidha, unaweza ukatumia chumvi ya mawe, sea salt au rock salt, unaweka kwenye maji ya moto kabisa. Chumvi ya mawe ina uwezo wa kuondoa kemikali na bakteria kwa asilimia fulani, ingawa sio kwa 100%, lakini itakusaidia. Ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza kanuni za ulaji wa matunda na nafikiri umejifunza. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.